Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwani si umpigie tu Yesu makofi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuna ubabe na tunajisikia fahari kuitanishwa na jina la Yesu, kwa sababu yeye mwenyewe anasema wote waliomkaribisha, wote waliomwamini, wote waliompokea aliwapa haki. Hey, aliwapa haki, aliwapa uwezo, aliwapa nguvu ya kufanyika wana wa Mungu. Yaani kama mimi leo hii Mheshimiwa Rais nikimwamini tu na kumsifia, niwe na haki ya kuwa mwanaye. Pigia Yesu makofi. Watu wanajisikia fahari kuidhanishwa na majina ya watu wa duniani, lakini hawajisikii fahari kuidhanishwa na jina la Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Biblia inasema yeye alizaliwa kama mwanadamu, akaishi kama mwanadamu, lakini aliteswa, akafedheheshwa, akadharauliwa, akahuzunishwa, akatengwa, akafanyiwa kila aina ya dhihaka, akashuka, akawa mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninao ujumbe wa mtu kwa ajili ya Pasaka hii. Ninao ujumbe wa mtu, ninao ujumbe wa familia moja ambayo iko tayari kuinuliwa kwa majira yake, iko tayari kutoka kwenye aibu na kwenda kwenye utukufu. Nasema nina ujumbe wa mtu ambaye ameaibishwa, akaambiwa wewe ufai, wewe una chochote, hauendi popote, ulizaliwa bure, wewe hauna maana, wewe ndiye ambaye una haki ya kunisikiliza. Sikia nikwambie, ndani ya asiyefaa kuna kitu kinachofaa. Ndani ya aliyedharauliwa kuna heshima. Ndani ya aliyeitwa maskini kuna utajiri usioonekana. Ndani ya aliyeshuka kuna kuinuliwa. Nimekuja nikupe habari mpya, na hizi ni habari za uzima. Kabla hujashuka huwezi kuinuliwa. Nami nimekuja nikuambie, kama umeshushwa ni majira yako, kama umedharauliwa ni majira yako, kama umekataliwa ni majira yako, kama umeaibishwa ni majira yako, kama umedharauliwa ni majira yako, kama wamekuambia ufai ni majira yako, kama wamekutenga. Unataka kuinuliwa? Wacha wakukanyage kanyage. Bwana asifiwe. Wacha waseme huna destiny. Waambie sisi tumekusaidia. Wacha waseme tumekusaidia yatosha. Mwambie ni majira yangu ya kukataliwa, ni majira yangu ya kuaibishwa, ni majira yangu ya kudharauliwa, lakini sitadumu hapo. Hebu simama mahali useme sitadumu hapo. Hebu ulize jirani tu, hebu ulize jirani yako tu. Bwana asifiwe, hivi tutakusaidia mpaka lini? Hebu ulize tu hivyo. Unamwogopa? Mwambie ni majira yangu ya kusaidiwa. Mwambie nisaidie tu. Nisaidie tu. Just help me please. Msaada kwenye tuta tafadhali. Lakini sitadumu, nisaidie. Sitadumu miss call.
Sitadumu, tafadhali nipigie, kwa sababu Biblia inasema alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, kama la kwako, akajinyenyekesha, akawa mtii, akalipa gharama ya kutii, gharama ya kunyanyaswa, gharama ya kudharauliwa, gharama ya kufedheheshwa, gharama ya kuaibishwa, gharama ya kuonekana hana hatima. Lakini mwambie jirani yako, mgongoni nimeandikwa lakini. Alafu mwambie ngojea kitakachofuata. Mwambie ngojea tu. Bwana asifiwe. Hakuna, sikia pointi hii ikuvushe leo. Hakuna mwanadamu mwenye hatima yako. Nasema japo hatima yako iko kwa mtu, lakini hatima yako hanayo mwanadamu, isipokuwa Mungu atamlazimisha mtu aibebe hatima yako. Bwana asifiwe. Nasema usije ukajivuna kwa sababu umenisaidia. Ni Mungu aliruhusu uwe bomba la kupitisha haya maji, na bomba likipitisha maji huwa alitafutaki sifa, alitafutaki kupongezwa. Mwambie wewe ni bomba, pitisha maji wewe, pitisha maji wewe, pitisha maji wewe. Mwambie wewe ni bomba. Hey! Hey! Unajivuna kumsaidia. Wewe ni bomba. Na bomba alinywagi maji, sio kutunza tu, alinywi maji. Hey, pastor. Alinywagi maji. Kamanda. Alinywi maji. My son. Alinywagi maji. Linashangaa maji tu mpaka linapata kutu, wanabadilisha wanaweka lingine, linatupwa linakuwa scraper. Jemedari wa vita hakuna kama Jesus. Akashuka. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, kulala kwenye chumba kinacholingana sawa sawa na kitanda haimaanishi yameisha. Yaani alafu wenye nyumba wana kiburi. Hicho chumba ambacho kina kitanda ambacho kinalingana na kitanda, anakupa notice, anakuambia kuna mtu amelipa gharama ya juu zaidi, amelipa kodi ya juu zaidi. Alafu anafikiri utaishia hapo. Mwambie Bwana ainuaye ataniinua. God who is the lifter of men, he will lift me. Piga kelele, sema majira yangu. Sema tena majira yangu. Yesu akashuka. Biblia inasema majira yake ya kudharauliwa mpaka akatemewa mate, akiwa Mungu. Akawa mtii, akaangikwa msalabani, msalaba wa aibu ambao ulitengenezwa rasmi kwa watu wanaolaaniwa. Bwana asifiwe. Torati ilisema amelaaniwa yeye msalabani au juu ya mti. Mbabe akasema mimi nataka kuandika historia, sitaangikwa kama wengine walivyoangikwa, kwa maana waliangikwa laana zikaendelea, waliangikwa mateso yakaendelea, waliangikwa umaskini ukadumu. Nimekuja nifute historia na niandike historia nyingine. Biblia inasema akawa mtii hata mauti ya msalaba.